Yes, mechi ya jana ilionekana kuwa tafu kweli kweli, na utakumbuka zaidi rasmi wapenzi wa kandanda zaidi Tanzania walikuwa pale visiwani Zanzibar wakishuhudia kila ambacho kilikuwa kinaendelea katika mchezo wa jana wa fainali ya Ngao ya Jamii uliopigwa tarehe 12 Agosti 26. Yanga ilifunga Simba bao 1-0 kupitia goli la Albert Kagwanda lililofungwa kipindi cha kwanza. Wengi wao wanasema ni kitu gani ambacho kinaendelea katika historia ya Simba na Yanga toka mwaka 1975. Utakumbuka zaidi Yanga na Simba wamekutana mara nyingi zaidi ya mara 100 katika mashindano yote, lakini katika mechi rasmi za ligi kuu tangu mwaka 1975 wamekutana mara 98, ambapo Young Africans ameshinda mara ngapi? Young Africans ameshinda mara 36 huku Simba Sport Club ikishinda mara 26, kwa maana kwamba wana levels ya mara 10, ambapo Yanga amefunga Simba mara 10. Utakumbuka zaidi sare ni mechi 33 walizotoka sare, na jana maneno yalikuwa ni mengi huku wengi wao wakizidi kuishtumu Simba Sport Club na kikosi chake kizima, lakini utakumbuka zaidi hizi hapa sababu 10 zilizomfanya Young Africans aweze kumshinda Simba kwa mechi ya jana. Yes, sababu ya kwanza, umakini wa Albert Kagwanda mbele ya lango. Uwezo wake wa kutumia nafasi vizuri kipindi cha kwanza ulimwezesha kupatika bao la kiufundi lililotenganisha timu hizo. Na utakumbuka zaidi sababu ya pili, udhibiti mkubwa wa safu ya ulinzi ya Young Africans. Mabeki wa Yanga wanacheza kwa nidhamu ya juu na kuzuia mashambulizi ya Simba ili wasipenye katika lango lao. Na namba tatu ni mbinu bora za kiungo wa chini. Viungo wa Yanga walifanikiwa kudhibiti eneo la katikati ya uwanja na kukata mawasiliano ya viungo wabunifu wa Simba Sport Club. Na tukumbuka zaidi nambari 4 ni mwendelezo wa kisaikolojia wa ushindi, yaani wanasema winning mentality. Yanga imeingia uwanjani ikiwa na ari kubwa kutokana na kutawala Ngao ya Jamii kwa misimu mitatu mfululizo, lakini vile vile makosa ya kiulinzi ya Simba kipindi cha kwanza, kulikuwa na kutokuelewana na kupoteza umakini kwa muda mchache kwenye safu ya ulinzi ya Simba, jambo lililoruhusu goli kufungwa. Utakumbuka nafasi ya sita au sababu ya sita, ushirikiano mzuri wa team chemistry. Utakumbuka zaidi Yanga licha ya kwamba kikosi chao ni kipya, benchi la ufundi jipya na baadhi ya wachezaji pale mbele ni wapya, lakini chemistry yao ilionekana kukaa sawa ndani ya muda mfupi, ambapo ilisababisha Simba Sport Club kuweza kutoelewa kipi kinaendelea na yupi akabwe na yupi asikabwe. Lakini kwa upande wa nambari 7 kupoteza nafasi ni Aclens, yani kwa upande wa Simba washambuliaji wa Simba walishindwa kufanya maamuzi haraka ya usahihi walipofika robo tatu ya mwisho ya uwanja. Na utakumbuka zaidi mara kadhaa walikuwa wakitoka hapa na pale, huku wengi wao wakizidi kumlalamikia mshambuliaji wao hatari kwelikweli, Doumbia Osman aka. Namba 8 ni zaidi ya mabadiliko mazuri ya mbinu ya kocha wa Yanga Manqoba Mankuti. Benchi la ufundi ya Yanga lilisoma mchezo mapema na kufanya mabadiliko yaliyosaidia kulinda goli lao hadi dakika ya 90 zinamalizika. Lakini kwa upande wa namba 9, kasi ndogo ya mashambulizi ya Simba. Simba walicheza soka la pasi nyingi, lakini lililokosa kasi ya kushtukiza counter attacks ya kuathuru Young Africans. Na tukumbuka zaidi miongoni mwa pasi ambazo zilipigwa kweli kweli, Simba Sport Club waliongoza zaidi kupiga pasi nyingi, lakini pasi zao hazikuwa na madhara zaidi, walibaki tu kwenye hali ya kawaida. Na namba 10 ni utulivu wa golikipa wa Young Africans DGDR, ambaye golikipa wa Yanga alionyesha umakini mkubwa kwenye mpira ya juu na michomo ya mbali, akidaka kwa kujiami na kupoteza pressure ya michezo na pressure ya mchezo. Na tukumbuka mara kadhaa Diarra ameendelea kuwa miongoni mwa makipa ambao wanazidi kutajwa kuibeba Young Africans katika mashindano makubwa na muhimu zaidi pale ambapo Young Africans wanakuwa wapo jukwaani au wanapokuwa kwenye majukumu yao ya kiufundi zaidi. Na tukumbuka zaidi mpaka sasa hivi Diarra ndio mchezaji pekee wa Young Africans ambaye ameendelea kuwa na post attitude katika timu hiyo. Yes, maoni gani ambayo ulionayo kwa hizi sababu ambazo zimemfanya Young Africans jana kuweza kutoa ubingwa wa Ngao ya Jamii kwa mara nyingine tena, huku akiwaacha Simba Sport Club ikizidi kulalamika na kile ambacho kinaendelea? Hii ni Mile Media, hakikisha kuwa una comment, una share na subscribe, utazidi kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye bye.